Ndugu wanahabari, maendeleo ya kilimo hasa katika kuongeza uzalishaji na tija hapa nchini, kama sisi sote tunavyofahamu, wakulima wanategemea kwa kiwango kikubwa matumizi ya pembejeo mbalimbali, na pembejeo hizo ambazo ni sahihi, lakini pia mbolea ambazo ni sahihi na mbegu sahihi, lakini madawa ambayo ni sahihi. Lakini si tu kuwa sahihi, lakini yawe pia na bei ambazo wanaweza kumudu. Lakini zaidi ya hapo, wanataka kwamba viwe ni vitu vinavyokidhi mahitaji ya afya ya udongo wetu na mazao mbalimbali. Kutokana na umuhimu huo basi, tumeona kuna haja ya kutoa ufafanuzi hasa katika changamoto chache ambazo zimejitokeza hivi karibuni, karibu takriban wiki mbili hivi. Imeonekana kuna uhaba wa mbolea na hasa aina moja tu ya mbolea ambayo ni urea. Kwa hiyo tukaona kwamba ni muhimu basi tukazungumza na tukaweza kutoa taarifa kamili hali ikoje. Kwa hiyo tunategemea wakulima wote nchini ambao wanategemea karibu takriban 30% ambao tunakadiria kuwa wako hapa nchini wanatumia aina mbalimbali za pembejeo. Sasa tumeona ni vizuri basi tukaweza kuzungumza hilo. Kwenye upande wa mbegu bora, hali yetu ni nzuri, lakini si nzuri kama sote ambavyo tungetamani, kwa sababu mahitaji ya mbegu hapa nchini mpaka sasa hivi kitaifa, ukichukua mbegu zote za mazao yote, zile mbegu ambazo tunaweza kuzipima kama mbegu ni tani 187,197 kwa msimu huu. Hayo ndio mahitaji ya mwaka 2019 na 2020. Lakini hadi kufikia tarehe 31 Januari mwaka 2020, upatikanaji wa mbegu ulifikia tani 71,207.65, na kati ya hizo mbegu tani 66,031.85 zimezalishwa hapa nchini, sawa na asilimia 92.7. Tani 5,175.79 zimeingizwa kutoka nje, sawa na asilimia 7.5. Na hili tumeona tulitolee maelezo kwa sababu hivi karibuni kumetokea na maneno mengi, wanasema nchi inategemea mbegu nyingi kutoka nje. Sasa tumeona tutoe takwimu halisi nini hasa kinachoendelea. Sisi tunachosema na ambacho tunapenda Watanzania wote waelewe, asilimia zaidi ya 93 ya mbegu zote hapa nchini zinazalishwa ndani. Kwa hiyo ni asilimia 7 tu ndio hiyo ambayo tunaisema ndio tunaagiza kutoka nje. Sasa hii maana yake nini? Katika mbegu zote zinazohitajika tani 187,197, kuna kiwango kikubwa cha wakulima wetu hapa nchini, na nyinyi ni mashahidi, mnajua kabisa wanaendelea kutumia mbegu zetu za asili, hata kama hazina ubora unaohitajika, lakini wakulima walio wengi wanatumia mbegu za asili. Kwa hiyo hayo mahitaji tunayohitaji, tungehitaji tuwe na mbegu bora, lakini kwa sababu uwezo wetu umeishia hapo tani 81,000. Kwa hiyo walio wengi wanatumia zile mbegu za asili, na nyinyi ni mashahidi, mnajua kila mazao mengi ambao wananchi wanatumia mbegu za asili. Ukichukua maharagwe, ukichukua karanga, ni wachache sana. Ukichukua ulezi, mtama, ni watu wachache sana wanaotaka kununua mbegu mpya. Wengi wanatumia zile za asili. Ndio maana tunafikia mahitaji hayo. Sasa ukijumlisha hizo mbegu za asili na hizi ambazo tumezalisha nchini, utakuta kwamba takriban asilimia karibu 99 ya mbegu zote hapa nchini tunajitegemea wenyewe. Sasa tumeona hiyo taarifa ikae vizuri. Lakini pia naomba nifafanue kwamba tunaposema mbegu tani 187,000, hiyo hatuhusishi aina zote za mbegu za mazao yote.
Yapo mazao kama kwa mfano sukari, tunahitaji vipande, kupanda vipande bora, tunashindwa kuvihesabu kama tani. Ipo miche ya korosho, ipo miche ya kahawa, zipo chai na mazao mengine, mihogo. Utakuta kwamba ile tunahesabu kwa vipande. Lakini kwa kifupi ambacho naweza kusema katika baadhi ya mazao machache katika hilo eneo, kwa upande wa miche hadi kufikia tarehe 31 Januari mwaka 2020, jumla ya miche milioni 22,707,871.63 ya zao la kahawa, korosho na chai imezalishwa hapa nchini na kusambazwa kwa wakulima. Hapo hatujazungumzia mhogo, hatujazungumzia miwa, hatujazungumzia mazao mengine ambayo yanategemea mbegu za aina hizo. Lakini zote ni mbegu. Ukitaka kuimarisha zao la kahawa unahitaji miche. Ukitaka kuongeza uzalishaji wa zao la korosho unahitaji miche ili uweze kuipanda kwenye bustani na hatimaye baadaye upeleke kwenye mashamba. Kwa sasa zote hizi hatuzihesabu katika zile tani 187,000, hazipo, kwa sababu zenyewe tunahesabu kama vipande. Kwa hiyo hilo ningeomba nalo likae vizuri ili watu wote waweze kuelewa. Aidha, kwa upande wa mhogo, labda niseme takwimu za mhogo. Kwenye upande wa mhogo tumezalisha pingili za mhogo milioni 38,860,300 zenye uwezo wa kupandwa katika ekari 9715, na hizi zote zimezalishwa hapa nchini na kusambazwa kwa wakulima. Na utaona sasa hivi mahitaji ya mhogo hapa nchini ni makubwa na watu wengi wamejitokeza, likiwemo soko kubwa sana la mhogo huko China, lakini kwa ajili pia ya utengenezaji wa mazao mbalimbali yanayotokana na mhogo. Na kutokana na hilo basi tumeamua na tumeiagiza bodi yetu ya mazao mchanganyiko, bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko CPB, waingie ubia na wawekezaji ambao tutawekeza zaidi ya hekta 100,000 kule Kilwa kwa ajili ya kuzalishwa muhogo, lakini pia kuanzisha viwanda mbalimbali vitakavyoendana na kuongeza thamani ya huo muhogo. Mazungumzo yanaendelea vizuri sasa hivi, yako ndani ya serikali, wawekezaji wameshapatikana. Tuna imani kama hili litafanyika kama ambavyo tunafikiria, litatusaidia sana katika kutafuta changamoto ya kilimo cha muhogo hapa nchini, lakini pia kuongeza viwanda na ajira kwa wananchi wetu. Ndugu wanahabari, kutokana na mabadiliko ya sera na sheria, kumekuwepo na ongezeko la uzalishaji wa mbegu bora ndani ya nchi kupitia taasisi za umma na sekta binafsi. Ongezeko hili limechangiwa na maboresho mbalimbali ikiwemo punguzo au kufutwa kwa baadhi ya kodi na tozo mbalimbali ambazo zilikuwa zinatozwa katika mnyororo mzima wa uzalishaji wa mbegu, lakini pia pamoja na ushirikiano wa sekta za umma na sekta binafsi. Na naomba hili niliweke vizuri, hata hizo mbegu zote tulizosema zimezalishwa ndani, ukiangalia zinazozalishwa na serikali, yani wakala wa serikali wa mbegu wa taifa wa serikali, ni kiasi kidogo sana, haifiki hata tani 2000. Lakini zilizo nyingi zinazalishwa na makampuni binafsi ambayo yanazalisha hapa hapa nchini, mengine yanazalisha katika mashamba yale yanayomilikiwa na wakala wetu wa taifa wa mbegu, wamewakodisha yale mashamba, lakini wengine wana mashamba ya kwao. Na tuna kampuni zaidi ya 179 ambayo yanazalisha mbegu za aina mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo nachotaka kusema hapa, wakala wetu wa mbegu bado tunaendelea kumjengea uwezo ili aweze kuzalisha kwa niaba ya taifa. Na mpaka sasa hivi lengo la mwaka huu tunataka vuke tani 1500 ya mazao mbalimbali. Lakini pia tunasema ni fursa kwa makampuni ya watu binafsi, kwa taasisi mbalimbali za kibinafsi kuweza kuwekeza katika hilo eneo la mbegu. Vile vile serikali imeendelea kutoa mafunzo ya kuzalisha mbegu, yani daraja la kuazimia, ambalo kwa lugha ya wenzetu wanaita mbegu hizi ni daraja la kuazimia, linaitwa QDS.
Kwa wakulima wadogo, yani zile mbegu sahihi, mbegu mama. Serikali imeendelea kuimarisha taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania na kuongeza uzalishaji wa mbegu, yani pre-based. Kuna mbegu mama, yani wazazi, ambazo zinatakiwa zifanyiwe utafiti na taasisi zetu za TARI zimeshafanya utafiti wa mbegu mbalimbali. Zikishazalisha zile haziendi moja kwa moja kwa wakulima. Na mtakumbuka katika mkutano mwingine pale tulitoa aina mbalimbali za mbegu ambazo zimegunduliwa. Sasa zikigunduliwa zile haziendi moja kwa moja kwa wakulima. Zile sasa zinaenda kwenye taasisi za kuzalisha mbegu kwa ajili ya kuzalishwa sasa ili ziende kusambazwa kwa wakulima. Zenyewe zinakuwa zile ni mbegu mama. Sasa kwa usimamizi wa taasisi yetu ya TOSCI lazima wahakikishe kwamba hili lote linafanyika na zinapimwa, lakini kila kitu kinakuwa bora. Na sasa hivi taarifa ambayo ni nzuri zaidi kwa taasisi yetu ambayo inasimamia mbegu zote, ziwe zimezalishwa hapa nchini, ziwe zimeingizwa kutoka nje, yenyewe ndio inayotoa hata vibali na kuzipima na kuhakikisha kwamba zinakidhi viwango vyetu, ambao ni TOSCI. Taasisi hii sasa ina maabara ya kisasa ambayo sasa inatambulika na Umoja wa Mataifa na imesajiliwa. Kwa mantiki nyingine ni kwamba sasa ina ithibati la shirika la Umoja wa Mataifa la upimaji wa mbegu bora, yani International Seed Testing Association, ISTA. Kwa hiyo tumesajiliwa hapo rasmi. Na hii ina maana gani? Ina maana sasa ni fursa kwa Watanzania kuweza kuzalisha mbegu mbalimbali, na sisi sasa baada ya kutegemea kuuza mbegu hapa hapa nchini, sasa tunaweza kuuza katika nchi yoyote na taifa lolote, kwa sababu sasa kimataifa tunatambulika na tumesajiliwa, na sasa ni fursa kwa Watanzania. Na mimi nitumie fursa hii kuomba Watanzania wote waendelee kulifanyia hilo kazi, waone kama ni sehemu ya kujipatia pesa. Sasa tatizo tulilo nalo kwenye mbegu, wapo wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu ambao wamejitokeza, wananunua mahindi, wananunua mazao mbalimbali ya kawaida, wanapaka rangi, wanafungasha kwenye vifungashio, alafu wanaita ni mbegu bora, wakati ni mbegu feki. Hasa hili limekuwa ni kubwa sana hapa nchini. Katika maeneo mengi tumegundua hilo ni tatizo, na sisi tumeagiza, na nitumie tena fursa hii, tumeagiza taasisi yetu ya TOSCI inayosimamia kuhakikisha inashirikiana na mikoa na wilaya pamoja na zile timu za pembejeo, na hasa kusajili watu mbalimbali. Na hii ni fursa kwa vijana wetu waliosoma wasajiliwe na TOSCI ili wakafanye ukaguzi nchi nzima. Akisajiliwa akawa na cheti, watakuwa wanakagua kwa wakala kule, wanaangalia kama zile mbegu wanazouza ni zile sahihi, na hivyo kuweza kuhakikisha tunachukua hatua zinazostahili. Kwa tumeagiza taasisi yetu wahakikishe wanazunguka nchi nzima kufuatilia hizi mbegu zote na kuhakikisha zote ni zile ambazo zimethibitishwa ubora wake. Wale wakiwakuta wa namna hiyo, sisi tunawahesabu ni wahujumu uchumi, ni wauaji. Tunataka wawachukulie hatua za kinidhamu, hatua kali za kisheria ili kuondokana na tatizo la mbegu feki. Na niwaombe Watanzania na wakulima kwa ujumla, wadau mbalimbali, popote wakikutana, wakinunua kwanza mbegu, tunaomba wanapopanda zile mbegu, ile mifuko wasikimbilie kuitupa, kwa sababu mifuko ile inakuwa na vitu vyote vimeandikwa pale, aina ya mbegu, jina la kampuni, nani ametengeneza, amefanya nini. Watunze ile mifuko. Wakitunza ile mifuko itatusaidia sisi pale inapoonekana kuna changamoto, anatuonyesha ile mifuko, tutakuwa na uwezo wa kuweza kuifuatilia vizuri na kuweza kuchukua hatua.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.